Kubadilisha Uasin Gishu wakati tunabadilisha Kenya. Tayari tumeweka pesa bilioni 5 plus ya hizo barabara za hapa, na hata ile barabara kubwa ambayo tunajenga kutoka Nairobi, baada ya kufika Mau Summit mwaka ujao, sasa tutateremsha ikuje Eldoret iende Malaba, ndio tuweze kuhakikisha kwamba Kenya yetu inasonga mbele. Na sio hivyo peke yake, na hatujafanya hivyo kwa kubahatisha. Sasa tumetengeneza National Infrastructure Fund ambaye itashughulika na mambo ya muundo msingi, infrastructure katika taifa letu la Kenya. Barabara, nimesema kwa miaka 60 tumejenga barabara 20,000 ya lami, lakini kwa mapenzi ya Mungu miaka 7 ijayo tunataka kujenga barabara kilomita 28,000 mpya, ndio Kenya hii iweze kubadilika na tuweze kufikia wale wengine ambao walituacha nyuma. Tumesema vile vile lazima tuwe na stima ya kutosha. Mumesikia viongozi wa hapa wakisema ya kwamba bado stima haijafika manyumba ya watu wengi. Ni kweli ama si kweli? Kwa miaka 3 tumeongeza stima hapa kwa manyumba 42,000. Mwaka huu tumeweka mpango ya manyumba 17,000 ya Uasin Gishu hii. Tayari pesa 1.9 billion shillings iko, lakini mimi najua ya kwamba haitafika manyumba yote, na ndio sababu tumeweka National Infrastructure Fund ambayo itatusaidia kuzalisha megawatt 10,000 mpya, ndio iweze kufikisha stima kwa manyumba ya wananchi wote, na vile vile tuwe na umeme ya kuendesha mambo ya industrialization, digital economy, digital jobs, e-commerce, na tuweze kuungana na taifa ambazo zinapiga hatua wakitumia AI, wakitumia teknolojia, ndio Kenya iweze kubadilika. Vile vile mumesikia vile mambo yalivyo sasa. Hapa nyumbani tumepata kiangazi. Ni kweli ama si kweli? Hata mimi hapo nyumbani mahindi yangu imekauka, na mimi najua imekauka kwa wananchi wengi hapa. Tutakuwa na mpango, na ni kwa sababu ya climate change. Na ndio sababu hiyo, kwa hiyo National Infrastructure Fund vile vile tumesema tutaweka dams 50 ile kubwa, 200 zile zinafuata na 1,000 zile zingine. Tuhakikisha kwamba irrigation, kwa sababu mahali mambo imefikia sasa, ile kilimo ya kutumia mvua haitatupatia chakula ya kutosha na haitatupatia mimea ya export ya kutosha, na ndio sababu hiyo lazima sasa tuelekeze mipango yetu kwa mambo ya irrigation, tuweke water harvesting, tuweke water storage, tuelekee irrigation, ndio tuweze kuzalisha chakula ya kutosha, tuondoe aibu ya njaa Kenya, na pia tuzalishe mazao yetu ya cash crops ambayo itatusaidia kupata mapato na kuongeza utajiri. Mimi nawapongeza watu wa Uasin Gishu na bonde hii mpaka Western Kenya. Sasa mumeanzisha kilimo ya cash crops ya avocado, macadamia, kahawa, na mimi nataka niwahakikishie serikali ya Kenya itawasaidia kupata miche. Tumezungumza na kaunti zote zetu na tumeweka pesa katika budget yetu tuhakikishe ya kwamba we have enough cash crops because the future of our nation requires forward planning, ndio tuweze kuhakikisha kwamba tunazalisha mazao ya kutosha. Kwa hivyo mimi nataka niwaeleze hao watu wa Uasin Gishu na watu wa kaunti ya Elgeyo Marakwet na Nandi, sisi wote hizi kaunti tatu ni majirani na ni mandugu, na sote tutashirikiana. Ile kazi inafanyika Nandi, inafanyika kule Elgeyo Marakwet, inafanyika pia hapa Uasin Gishu, ndio tuweze kusukumana tukienda mbele pamoja. Mimi nataka niwashukuru sana. Mbali na barabara ambazo tunajenga, tumekubaliana na viongozi wenu, mbali na stima ambayo inaendelea, pia tumekubaliana ya kwamba maneno ya matibabu Vile nilisema wakati nilitafuta uongozi wa taifa, ni kwamba hatutaki tena wananchi wetu wa taifa letu la Kenya wapotee, waharibu mali yao, wauze mashamba yao, mifugo yao kulipa gharama ya hospitali. Ndio tumeweka universal health coverage ambayo itashughulikia wananchi wote wa Kenya, wale wako na uwezo, wasiwe na uwezo, wale wako na kazi ama hawana kazi, wale wako na pesa ama hawana pesa, wote tunataka waende hospitali watibiwe, na gharama hiyo ilipwe na bima ya afya inayosimamiwa na serikali ya Kenya. Mimi nafurahi kwa hatua ambayo tumepata hapa Uasin Gishu County. Wananchi waliojiandikisha kwa SHA ni 730,000. Imebaki wananchi 300,000. Now we are 65% of the people of Uasin Gishu are registered in SHA. Kwa muda wa mwaka moja na nusu, pesa ambayo tumelipia gharama ya wale walioenda hospitali Uasin Gishu County ni shilingi bilioni 9.8. 9.8 billion shillings has been paid to facilities in Uasin Gishu County for treating citizens from level 2 all the way to level 6. Hiyo ni pesa ambayo pale NHIF ilikuwa inachukua miaka 5 kulipa. Tumelipa in the last 1.5 years. Na leo katika taifa letu la Kenya lote, pesa ambayo tumelipa kupitia kwa SHA ni bilioni 170. Pesa bilioni 170 ilikuwa inachukua ile NHIF 3 to 4 years to pay. We are transforming delivery of health in Kenya. Niliona wengine wanasema juzi ati mbona rais anasema ati wale watu wamejisajili ndani ya SHA, kwani ni registration bureau? Wale hawana akili, kwa sababu why we are registering citizens is because data is important. Information is important. Without data you operate with guesswork. Na mbali na kusajili hawa wananchi, sasa tunajua wananchi katika sehemu fulani ni wangapi, wanahitaji dawa kiasi gani, wanahitaji madaktari kiasi gani, wanahitaji equipment ya treatment kiasi gani, so that we can plan delivery of health on the basis of science, on the basis of information that is going to make us be accurate about how we deliver health. If you don't do that, you are going to operate in guesswork, and that is what has let our country down. Kwa hivyo, wale ambao hamjajiandikisha kwa SHA, kila mmoja wenu itawabidi mjiandikishe ndio tuwapangie mambo yenu ya afya vizuri, tujue tutapanga madawa kiasi gani. Kwa bajeti yetu ya mwaka huu, kulingana na ile statistics tuliokota mwaka uliopita, ndio tumeongeza pesa ya madawa 19 billion shillings imepitishwa kwa budget kuhakikisha kwamba KEMSA inaweza kuhakikisha kwamba kuna madawa katika mahospitali zetu. Counties will now proceed knowing very well that we have a refill mechanism that is going to make sure we have enough health commodities in our hospitals. Kwa hivyo tuendelee namna hiyo na tujikaze namna hiyo ndio tuweze kusonga mbele tukiwa pamoja. Mumezungumza hapa kuhusu maneno ya affordable housing, markets na hostels. Hiyo ni mpango ambayo tulipangana na sio kitu ambayo ilikuwa mpya, imepangiwa karibu miaka 30, 40, tumekuwa tukiongea about housing in Kenya. Lakini this time round we have gathered the courage, we have developed the plan, and we have been forthright in its delivery. Leo Kenya mzima, pesa projects ambazo zinaendelea kwa Kenya mzima ni projects ya 1.2 trillion Kenya shillings kwa affordable housing, markets na hostels. Hapa Uasin Gishu County tuko na projects ya bilioni 35 ambayo inaendelea hapa.
Housing inaendelea, manyumba 12,000 zinaendelea kujengwa hapa Uasin Gishu. Markets 12 na zingine 5 ziko barabarani. Hostels ya watoto wetu, watoto 9,000 wanaosoma katika ma university, katika TVET, katika KMTC, pia watapata mahali pazuri pa kuishi kupitia kwa program ya affordable housing ama housing levy na housing fund. Na hiyo 35 billion ni Uasin Gishu peke yake. All other counties in Kenya, kazi hiyo inaendelea bila ubaguzi, bila ukabila, bila chuki, kila sehemu ya Kenya. Vile mnaona Eldoret hapa manyumba ya ghorofa imejengwa, kule Pioneer, kule Railway, sehemu hizo zingine mmesikia Kimumu, ndio inaendelea Kenya mzima. Kisumu inaendelea, Homa Bay inaendelea, Kiambu inaendelea, Nyeri inaendelea, kule Coast inaendelea, North Eastern inaendelea, hapa Western inaendelea, Kakamega, Bungoma, kila mahali. Kwa sababu hivyo ndivyo tutakavyobadilisha taifa letu la Kenya. Kenya haiwezi kubadilishwa na siasa ya matusi ama ukabila ama chuki. Kenya itabadilishwa na miradi na mipango iliyopangwa vizuri katika taifa letu la Kenya. And that is how we are going to transform our nation. Na ndio mimi nataka niwahakikishie vile tunafanya hiyo kazi hapa, inaendelea Kenya mzima. Tunajenga stadium Kenya mzima. Umesikia stadium inaendelea Kapsabet, stadium inaendelea hapa Kamariny, stadium inaendelea 64, stadium ile ingine inaendelea Kipchoge. Hizo stadium zote ni kwa sababu sehemu hii inajulikana sana kwa mambo ya sports, and that is why we need to develop sports infrastructure in Kenya so that we can unlock the talent of the millions of young people in our republic, sportsmen and women, kutoka football, athletics na sehemu hiyo ingine yote, ndio tuweze kusonga mbele kama taifa letu la moja la Kenya. Vile vile masomo ni ya muhimu. Nyinyi mnajua tulikuwa na matatizo makubwa sana ya mambo ya masomo. Tulikuwa na walimu hawatoshi, madarasa haitoshi, funding model hafifu. Tulikuwa na program ambayo hata ya kusaidia vile ya kupeleka watoto wetu katika ma university ilikuwa na matatizo. Hiyo changamoto yote sasa tumeyatatua. Walimu tumewaajiri 100,000 na wengine 20,000 tunawaajiri mwaka huu. Madarasa tumejenga, funding model sasa tuko na mpya, na nimetangaza juzi kwamba sasa serikali tumepeleka mapendekezo bunge. Tunataka ile funding model ambayo tumeifanyia kazi, tumeipiga msasa vizuri, ambayo sasa itawezesha kila mtoto wa Kenya aweze kusoma akisha kuwa placed na ile placing body university, KMTC na TVET, waweze kupata pesa ya kutosha kuwasomesha, na hakuna tena mtoto atatolewa shuleni kwa sababu hana pesa ya kusoma. This is how we want to develop the nation going forward. Na hiyo itakuwa ni ya watoto wote wa taifa letu la Kenya, sio ya sehemu moja, sio ya jamii moja, sio ya pande moja, watoto wetu wote wa taifa letu la Kenya. Na ndio sababu hiyo hapa Kerio tumeanzisha ujenzi wa university, Kerio Valley University College. Nitakuwa huko hivi karibuni. Tumeweka pesa pale ya kujenga hiyo Kerio University. Kule Nandi, Koitalel University Campus tuliweka zaidi ya bilioni 1. Nitaenda huko kufungua kwa sababu iko tayari. Yetu hapa Uasin Gishu tunasukuma tuhakikishe ya kwamba hii sehemu yote elimu tunaweka mbele, kwa sababu hakuna nchi ilifaulu ikawa first world kwa ujinga. Inafaulu kwa watu tukipata elimu, tukihakikisha kwamba tuko na wasomi wa kutosha, so that we can have enough people to think for our nation and to carry our nation into the future. Nimesikia pia tumesema mambo ya Nyota, mambo ya biashara, mambo ya vijana kupata kazi.
Hiyo kazi yote ya affordable housing, tuko na vijana huko wanafanya kazi zaidi ya watoto ama vijana 800,000. Tuliweka program ya Nyota, tutaanzisha Nyota phase 2 ya kusukuma vijana wengine katika hiyo program, ndio tuhakikishe ya kwamba Kenya hii inabadilika. Tukawa na program ya digital jobs, tukawa na program ya export of labor ama ile inaitwa overseas employment. Tuko hapa na EPZ Uasin Gishu, tuko na KIPES na tuko na KIPES Kenya mzima, agro processing, value addition, tuongeze ajira na tuongeze pesa. This is how we are going to develop the nation. Na mimi nawaambia watu wa Uasin Gishu, mimi nitakuwa hapa, tumekubaliana tunafanya hosting ya Mashujaa, na nauliza kaunti ya Elgeyo Marakwet, kaunti ya Nandi na kaunti ya Uasin Gishu mshirikiane tufanye hiyo hosting hapa Eldoret. It is a joint effort between the three counties ili tuweze kuwakaribisha Wakenya wengine wajue hii Uasin Gishu, Nandi na Elgeyo Marakwet zinapiga hatua ya kwenda mbele, na tuwaonyeshe wengine vile umoja inakaa. We are one people, one nation. Our three counties continuously work together as brothers and sisters because that is our chemistry and that is how we were made to work together, to work in unity and to forge ahead as one region. Kwa hivyo mwendelee namna hiyo. Kazi ambayo itaendelea hapa Eldoret ya barabara itaendelea kule Elgeyo Marakwet, itaendelea kule Nandi. Kazi ya stadium inaendelea hapa Eldoret, itaendelea kule Elgeyo Marakwet, itaendelea kule Nandi. Kazi zile zingine zote, preparation ya hiyo Mashujaa ita benefit watu wa Elgeyo Marakwet, watu wa Nandi na watu wa Uasin Gishu. Tutatembea safari hiyo pamoja. In any case, sisi ni watu moja. Ni kweli ama si kweli? So tuendelee namna hiyo na tutakuja tushirikiane. Tuko na kazi mingi ambayo inaendelea hapa. Tuko na hospitali kubwa tunajenga hapo, tuko na vifaa zingine ambazo zinaendelea katika sehemu hii, sitataja zote, lakini hivi hiyo kazi yote inaendelea pale, inaendelea katika taifa lote la Kenya, in every part of the Republic of Kenya. And I am very proud of the unity of purpose among the majority of leaders in the Republic of Kenya. Wengine wanasema ati walikasirika na mimi wakati niliongea na kulete wana ODM waje katika serikali. Mimi nataka niwaambie hata wale wana ODM ni wa Kenya, na serikali ya Kenya inatutosha sisi wote, inatosha jamii zote za Kenya. We can all fit as all the communities, all the regions, we can fit into one administration, one government. That is how we are going to forge ahead together. Unity is what makes us succeed. Ndio Waswahili wakasema umoja ni nguvu. Kujitenga na ukabila na chuki na matusi itatufanya wadhaifu. So we must unite, we must stand together ndio tuweze kusonga mbele pamoja. Mwisho kabisa nataka niseme ya kwamba hapa najua tumepata kiangazi na wakulima wanajiuliza mambo yatakuwa vipi. Na mimi nikiwa moja ya wakulima wa sehemu hii, lazima tupangane. Najua wakulima wamesema kwa sababu mahindi yote imeharibika kule shambani, tutafanya namna gani? Mimi nataka niwahakikishie wakulima, serikali ya Kenya itapanga vile mambo yenu itashughulikiwa. Mimi nawasihi wale ambao hamjavuna mahindi hasa, kwa sababu sehemu hii ndio ghala la taifa. Tutafanya mipango kama serikali kusitokee njaa, lakini pia na nyinyi tutapangana na nyinyi ndio muweze kurudi shambani. Mimi najua hapa mbele tumeambiwa ya kwamba tutakuwa na mvua mwezi wa 9, 10, 11. Mimi nawauliza wakulima wale wako na uwezo, please, mnaweza kurudi shambani, tutawasaidia na mbegu na tutahakikisha kwamba tutapunguza kwa kiasi hata gharama ya mbolea, ndio tuhakikisha kwamba wale mko na uwezo mrudi shambani, mtusaidie kuzalisha chakula.
Na vile vile mwaka ujao mimi nitapanga tuone tunaweza kupunguza pia gharama ya mbolea mwaka ujao na gharama ya mbegu, ndio tuweze kurudi shambani, tuweze kuzalisha chakula, tusifikiwe tena na aibu ya njaa katika taifa letu la Kenya. Kwa hivyo mimi nawaambia wakulima wa sehemu hii na wakulima wa taifa letu la Kenya, we will make sure that as a government, this coming season, short rains and the long rains next year, government is going to intervene to make sure that our farmers are able to go back to the farms. We are going to manage, reduce the prices of fertilizer, reduce the prices of seed, so that more farmers can go back to the farms and be able to produce food for us and also raw materials for our industries as we continue our journey of an export-led economy. Kwa hivyo mimi nataka nimalizie kwa kusema wiki hii nilitangaza ya kwamba tuko na nafasi kama Wakenya tuwe na mjadala wa kupanga mambo ya maendeleo ya taifa letu la Kenya. Rais Mwai Kibaki alipanga mambo ya Vision 2030. 2030 imekaribia. Lazima tuwe na maono ya mbele, ndio mipango yetu iambatane na maono ya siku zijazo. Na tuko na sababu ya kutosha kuwa na mjadala wakati huu wa vile Kenya itapangiwa ama itapangika kimaendeleo tukisonga mbele. Ile Vision 2030 tuko naye ilifanyika kabla ya sisi kuwa na katiba mpya. Sasa tuko na katiba mpya, na hiyo katiba mpya inatupatia maelekezo ya mambo ya maendeleo ya taifa letu la Kenya. Tume operationalize chapter zote za katiba yetu ya Kenya. Tume operationalize mambo ya sheria ya political parties, sheria ya election, sheria ya vitu zingine mingi, sheria ya human rights. Sasa imefika wakati tu operationalize chapter ya maendeleo ya taifa letu la Kenya. Na ndio sababu hiyo nimesema hiyo chapter ya maendeleo ya taifa letu la Kenya haiwezi kufanywa na siri, haiwezi kufanywa na watu wachache, haiwezi kufanywa na serikali peke yake. Wananchi wenyewe watakuja waseme vile maendeleo ya taifa letu la Kenya kulingana na vile katiba inavyosema itaendelea mbele. And I want to encourage all of us as leaders, as citizens, different sectors, different Kenyans, it is time as a nation that we sit together and agree on where Kenya must be in this generation. Hapo nyuma wengi walifanya maendeleo yao wakatoka katika umaskini wakaenda kwenye utajiri kwa sababu ya kupanga mambo yao. Sisi hatuwezi kukaa kama nchi ambayo watu wengi bado wanaishi kwa umaskini. We must sit together as a nation to see how we are going to make sure that Kenya becomes a wealthy and prosperous nation. Kuna watu wanafikiria ya kwamba kuna nchi zimeandikiwa kuwa nchi maskini. Kuna viongozi ambao wako na matatizo sana na mimi kwa sababu nimesema tujenge manyumba tuondoe watu kwa slums. Kuna watu wanapiga makelele ati mbona rais anashughulika na kuandikisha wananchi kila mtu awe na bima ya afya, kwa sababu katika maono yao ama mawazo yao wanafikiria ya kwamba kuna Wakenya wameandikiwa wawe watu maskini. I want to say, for the avoidance of doubt, this country, the constitution does not envisage a democratic and a poor nation. The constitution envisages a democratic, wealthy, and prosperous nation. That is what the constitution says. And so I am asking myself, why we cannot sit together? Why anybody has a problem with us sitting together as a nation and Are you against public participation? Are you against citizens coming together? Are you underestimating the power of citizens of Kenya coming together and discussing the wealth, the prosperity, the development, the future of our country? Or is it that you have no ideas? Or is it that you have no vision for Kenya? If you don't have a vision, millions of Kenya have. Na mimi nasema hapa without fear of any contradiction that we are going to discuss the future of our nation. The Constitution of Kenya envisages a country that is democratic, a country based on the rule of law, a country that believes in human rights. It also envisages a wealthy and a prosperous nation, a developed nation. And that is why Article 43 of our Constitution speaks about decent housing, high standards of health, high quality of education, a country that is economically developed. The Constitution talks about a country that whose development is sustainable. And that is the conversation we are going to have as a nation. It is not going to be a conversation about leaders. It is not going to be a conversation about political parties. It is not a conversation about 2027. It is a conversation about the future of our country and how together we must drive that vision into the future. And we are going to put it in law. Tutaweka ndani ya sheria kwamba Kenya itakuwa ni nchi ambayo itapangiwa maendeleo kisheria. Hatuwezi kuendelea na guesswork for a very long time, na ndio mnaona watu wengine wanataka tuendelee tu hivi hivi. Wakati tumepanga mambo ya affordable housing, wanapinga. Affordable housing iko katika katiba ya Kenya. Wakati tunapanga mambo ya universal health coverage iko ndani ya katiba, wengine wanapinga. Wakati tunapanga mambo ya elimu na kuhakikisha kwamba tuko na walimu ya kutosha na mambo yale mengine, wengine wanapinga, hawajui ya kwamba iko ndani ya katiba. Mimi nataka niwaeleze Wakenya, mimi niliamua ya kwamba hii Kenya tutawacha kuwa nchi underdeveloped, tutawacha kuwa nchi maskini. Mimi natazamia, natarajia, napangia Kenya yenye iko na utajiri, Kenya yenye iko na chakula ya kutosha, ajira ya kutosha ya vijana wetu, na kuhakikisha kwamba hakuna sehemu ya Kenya inawachwa nyuma. Na vile wengine walifanya, sisi na Kenya, we can do it. We can do it together. We must do it together and we shall do it together. Nyinyi mko tayari katika hiyo safari? Mko tayari kwa hiyo safari? Ndio mimi nataka niwaambie viongozi wenzangu, msichelewe na matusi na ukabila na chuki. Hiyo mnachelewa. Kujeni tupange vile Kenya itakuwa nchi tajiri. That is the nation we must be proud of. Hakuna mtu anaweza kutuambia ati tuwe ni nchi ya demokrasia na tuendelee kuwa nchi maskini. The purpose of democracy, the purpose of the power to choose is so that we can choose wealth over poverty, is so that we can choose development over underdevelopment, is so that we can choose better roads, is so that we can choose better healthcare, is so that we can choose water, available water, and we can choose plants that gives us food in our country. That is the purpose. That is the power of democracy. That is the power of being able to choose. And that is what we must do. Ni kweli ama si kweli? Si kila mmoja wetu ana, kwani nyinyi hamwezi kupanga vile hii Kenya inaweza kusonga mbele? Si nimesikia wananchi wengi hapa wanasema mnataka barabara ijengwe. Si mnasema mnataka health ikuwe sawa sawa? Si mmesema mnataka stima? That is vision. Lazima tuandike hiyo na tuweke sheria ya vile barabara itajengwa, sheria vile tutakuwa na stima na vile Kenya itasonga mbele. Otherwise, if we do not have A credible plan agreed by the people of Kenya, if we do not have a plan that is protected by law, we shall continue in guesswork, and that is how we will never move forward. We will continue to be a country that hasn't matched its potential. Na ndio sababu hiyo nawauliza ndugu zangu, tushirikiane. Mambo ya 2027 tutakutana na wale watakuwa huko 2027. For now tupange vile Kenya itakuwa going forward. Nyinyi mko tayari? Kuna wengine wanasema ati hii ni mjadala ama ni discussion ambaye ni wrong timing. There is no time that is right for anybody to stay in poverty. It is always time for us to think how we can be a wealthy, a prosperous, a developed nation. Others have done it, we must do it. Nyinyi mnanielewa? Na msikuwe na wasiwasi, uchaguzi itakuja, uchaguzi itapita, Kenya itakuwa hapa. Kama hatujapanga mambo vizuri, kama hatujaweka mpango ya sawasawa, we will continue in cycles against cycles against cycles. That's why I have said this is not about an administration. This is not about electoral cycles. It's about the future of our nation. Na wacha mimi niwaeleze. Mimi kwa miaka 4 nimekuwa kiongozi wa taifa hii letu la Kenya. Nimeona ya kwamba kweli inawezekana Kenya kuwa a first world country. I have seen it. Kwa sababu tulikuwa na changamoto nyingi, watu walikuwa wanafikiri nchi yetu itazama, lakini nchi yetu haijazama. We have moved forward. Watu walikuwa wanafikiria kwamba housing haitafanyika. Leo housing inaendelea kila sehemu ya Kenya. Masoko inajengwa kila sehemu ya Kenya. Hostels inajengwa kila sehemu ya Kenya. Wengine walikuwa wanafikiria ya kwamba mambo ya afya, tumeongea miaka mingi, haitawezekana. Leo watu milioni 32 wamejisajili ndani ya SHA. Pesa tumelipa 170 billion Kenya kwa mambo ya matibabu ya Wakenya. Leo ukienda kila sehemu ya Kenya utakuta mtu katika kijiji anasema nimelipiwa na SHA, fulani amelipiwa na SHA, fulani amelipiwa na SHA. Ni kweli ama si kweli? Tulikuwa hapa wakati nimekuwa rais, tulikuwa na deni kubwa ambayo ilikuwa karibu iangaishe taifa letu la Kenya. We have moved kuwa na deni ya bilioni 2. Leo katika National Infrastructure Fund tuko na pesa yetu, sio deni, bilioni $2.8 billion in cash in our coffers today. That tells you that we can transform this nation. Hii nchi inawezekana tubadilishe iwe first world, tuwe ni nchi tajiri. Sio lazima ati watoto wetu waendelee kuhangaika hawana kazi. We can change this country so that the young people of this nation can have jobs. Tunaweza kubadilisha nchi, tufukuze umaskini, ndio tuwe ni nchi tajiri. And that is my vision. That is what I want us to discuss. Tuwe nchi ambayo tunaweza kusonga mbele pamoja. Mimi nawauliza maaskofu wetu waombee taifa letu la Kenya, watuombee tupate umoja. Hiyo mjadala inaanza tarehe 12 mwezi wa 8. Tunaanza that conversation. Kila mtu mwenye ako na idea, kila mtu mwenye ako na maono, kila mtu mwenye ako na mpango, tukutane so that a good plan gives way to a better plan, and a better plan gives way to the best plan, and then we can move together as a nation. Mnasema tuendelee namna hiyo? Nyinyi watu wa Uasin Gishu mko tayari? Uasin Gishu mko tayari? Mko tayari? Mimi niko tayari sana. Tuendelee mbele na sitawa let down. Hii dunia nitapanga vizuri. Kwa hivyo sasa tulikuwa tumeitwa hapa kazi ingine, karibu tusahau kazi ya kujenga kanisa, si ndio? Sijui hiyo mpango itaendelea namna gani? Nani ako na mpango ya hiyo maneno? Ngaker inye ko kakas kele mi kanisosiek somoku.
Kou nikapangan bichu.
Kanisa wako na contribution walikuwa wameleta, tutaleta then receive from the leaders.
Okay. Nimesikia ya kwamba makanisa tayari walikuwa wamejipanga. Unaona? Mlikuwa mmejipanga? Bas, semeni maneno hiyo ndio tumalize.